Na Baba ye. Oh, Yesu ni Baba ye. Baba imara. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara na lakini na baba. Nina baba ye. Yesu ni baba ye. Baba imara.
Ale, ale, haleluya. Amen. Amen, amen, amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Basi unaweza ukamshukuru Mungu kwa ajili ya sifa. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante kwa vile ambavyo umeweza kumsifu. Fungua kinywa chako, mtukuze Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu, wewe ni baba yetu ambaye hujawahi kushindwa kamwe. Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu umekuwa mshindi, umeshinda vizazi na hata vizazi. Walikuwepo wafalme wenye nguvu na mamlaka, lakini wote Bwana uliwashinda, maana wewe ni mshindi. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana ambayo umetupa, tumeweza kukusifu na kukuabudu, maana wewe ndivyo unavyostahili. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru kwa wakati mwingine tena ambao Bwana tunasogea mbele yako kwa ajili ya kujifunza maneno yako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi akituhudumia sawasawa na mapenzi yako e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Amina. Basi tafuta nafasi nzuri uketi, twende tukajifunze maneno ya Mungu. Leo ikiwa ni siku nyingine tena ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jamani, tusogeni mbele jamani. Mashemasi wanavyosema naomba mwasikilize. Kama vipi viti vya nyuma vya mbele kama mnaona havifai virudisheni nyuma ili kwamba muweze kuwa. Sogeni mbele, sogeni mbele. Amen. Bwana asifiwe. Tunajifunza jamani kutii. Kutii ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Mfalme mmoja anaitwa Sauli aliambiwa na Mungu kwamba aende akaue Amaleki wote, asibakishe chochote kile, hata ni nzi anayepita amuue. Basi yule mfalme akaenda akakutana na Amaleki, akaua, akabakisha ng'ombe walionona na kondoo, lakini baadaye akambakisha na mfalme Agagi, akifikiri kwamba Mungu lile litamfurahisha kwa sababu. Lakini baadaye Mungu akamwambia Samueli, najuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme kwa sababu hakutii sauti yangu. Bwana asifiwe. Lakini nakumbuka kwamba aliyemwambia Sauli aende akapige Amaleki alikuwa ni Samueli. Alikuwa ni mwanadamu ambaye ni Samueli. Lakini Sauli hakuweza kutii ile sauti ya Samueli ambayo ilikuwa sauti ya Mungu. Kutii kunaweza kuwakosesha vitu katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi leo ikiwa ni siku nyingine tena, Tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 8. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 11. Tutajifunza somo linalosema macho kama silaha ya kiroho. Macho kama silaha ya kiroho. Sasa tunapozungumza juu ya silaha ya kiroho, tunaweza kiroho kiko cha aina nyingi. Amen. Bwana asifiwe. Macho kama silaha, macho kama silaha ya kiroho. Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema mstari wa 11, anasema akamkazia macho hata akatahayari, na yule mtu wa Mungu akalia machozi. Akamkazia macho. Hebu sema akamkazia macho. Twende kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 4 hadi ule wa 12. Akamkazia nini? Macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 4 hadi wa 12, Biblia inasema basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia. Kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Hebu sema mtu mmoja mchawi. Sema nabii wa uongo. Amen. Mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikia neno la Mungu. Lakini Elimu yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao. Hebu sema akashindana nao. Akashindana nao. Sasa ilikuwa ni vita katika ulimwengu wa kiroho, sio vita ya kimwili. Ilikuwa ni vita ya ulimwengu wa kiroho kati ya Paulo, yani Sauli na Barnaba, wakati wameitwa kwenye baraza la huyu mtu, amen, ya huyu liwali, ili wapeleke habari njema. So wameketi pale wakawa wanashindana. Na walivyokuwa wanashindana, walikuwa wanashindana katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopeleka habari njema za ufalme wa Mungu, kuna watu ambao unaweza ukawa nao, lakini utakapoangalia kwenye macho yao, utajua kwamba ni yupi unashindana naye. Si tuna mtu mmoja ananielewa? Sasa wakati Paulo anaendelea kuhubiri, yule mchawi akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile ya imani, moyo wa kuiacha imani.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Hebu sema akamkazia macho. Nataka uangalie hizi sentensi za akamkazia macho. Macho kama silaha. Macho, mtu anavyokutazama kuna tafsiri ambayo we mwenyewe unaweza ukaichukua kwamba huyu mtu kwa mtazamo huu ana tafsiri nini. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Akamkazia nini? Macho. Paulo akamkazia macho. Akamwambiaje? Ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki, huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia, giza likamzunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini akistaajabia mafundisho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Macho kama silaha. Amen. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna aina ya macho yakikutazama unakuwa na tafsiri kupitia yale macho. Bwana asifiwe. Kuna aina ya macho mtu akikuangalia, akikukata jicho, wewe mwenyewe unajua tafsiri ya hilo jicho ambalo amekukata. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie sana. Kuna macho ambayo yanaweza kukuangalia yakasababisha huduma yako ikafa, yakasababisha biashara yako ikafa, yakasababisha hofu ikaingia ndani yako. Macho tu. Akamkazia macho. Wachawi wengi wanatumia silaha ya macho kuangalia kitu na kuleta matokeo ya tafsiri yake kwa namna ambavyo anaangalia. Na ndio maana utakuta wengi wa wachawi wana uwezo wa kuja hata ni mahali kwa duka yako ama kwa biashara yako au kwa genge lako, wakaangalia na wakakuangalia. Sisi kuna mtu mmoja ananielewa? Macho. Akasema tu hichi kitu ni kizuri, lakini ukimwangalia kwa macho yake, namna anasema na namna anaangalia ni vitu viwili tofauti. Amen. Ndio maana nashauri sana wafanya biashara wasikimbilie sana sana kumhudumia mtu ama kumrudishia mtu chenji pasipo kuangalia macho yake. Si kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu ambaye unaweza ukazungumza naye tangu mmeanza kuzungumza mpaka mnamaliza haja kuangalia macho. Yaani anaongea huku anainama. Na hata umwambieje kuangalia hawezi kukuangalia. Kwa sababu kuna silaha ya kiroho katika macho. Amen. Sasa huyu mchawi alikuwa akifanya vimbwanga vyake kuzuia kazi ya Mungu, kuzuia kazi ya Mungu isiendelee, lakini alikuwa anatumia macho yake. Sasa Paulo naye alipogundua akamkazia macho.
Macho kwa macho. Ndio maana kuna siri kubwa ambayo nilikuwa napenda kuzungumza kwamba hata mhubiri anapofundisha, jaribu mara nyingi kumwangalia. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Jaribu mara nyingi kumtazama. Maana unapomtazama kuna vitu ambavyo vinaingia ndani yako na kuna vitu ambavyo vitakuwa vinatoka ndani yako. Ukiona kwamba mhubiri anafundisha 80% kwenye 100, umemwangalia kwa 20%, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaleta matokeo mazuri kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana wale watu ilipofikia wakati wa kutoa dhabihu, Elia akawaambia, nikaribieni, niangalieni mimi. Ina maana wakaacha vitu vyote wakaanza kumtazama Elia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alipokuwa anafanya miujiza, akamkuta mtu mmoja akamwambia, hebu nitazame. Nitazame. Bwana Yesu asifiwe. Macho kama silaha ya kiroho. Na mara nyingi nikishajua mtu fulani ni mchawi, apenda, yani kuna kipindi, kuna wakati fulani tulishtakiwa. Sasa moja ya watu waliotushtaki kuna mchawi. Mwanzo anazungumza mpaka mwisho, hakuwahi kuniangalia machoni. Kwa nini? Macho kama silaha. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Adui anaweza akaua ndoa yako, biashara yako, kibali chako kupitia macho. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Anaweza akatumia macho kuweza hata kuua kitu ambacho kiko ndani yako. Kitu ambacho kiko ndani yako. Jina la Mungu litusaidie sana. Ndio maana maandiko mengine yanasema macho ya Mungu humtazama mtu mwovu. Hasira yake inamwangalia mtu, macho yake. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu ambaye anaweza akakukatia jicho tu pa. Hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha Mwanzo 31. Mwanzo 31 mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema hivi. Mwanzo 31 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Laban akasema, wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Laban ya kuwa haukumtazama vyema. Unaona eh? Akaona macho ya Laban hayakumtazama vyema. Ina maana macho ya Laban tayari ameshaingiwa na wivu. Kuna watu wanaweza wakaingiwa na wivu juu ya biashara yako, wanaweza wakaingiwa na wivu juu ya mifugo yako, wanaweza wakaingiwa na wivu juu ya ndoa yako, wakaanza kukuangalia kwa jicho baya. Fahamu kwamba lile jicho ambalo wanakuangalia ni silaha ambayo inaenda kuangamiza kile ambacho kiko ndani yako.
Na ndio maana lazima uangalie watu, usome watu kupitia macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado hujanielewa. Ngoja nikupeleke mahali fulani. Hebu nisomee Ayubu 31:1. Ayubu 31:1 inasemaje? Aha.
Nilifanya agano na macho yangu.
Hebu rudia, anasema
Nilifanya agano na macho yangu.
nilifanya au nita?
Hii inasema nilifanya. Okay.
Nilifanya. Aha.
Nilifanya agano na macho yangu.
Aha.
Basi nawezaje kumwangalia msichana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sijui umesikia hapo eh? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tunaenda sawa eh?
Amina.
Ayubu ngapi?
31:1.
Nawezaje kumwangalia msichana? Ayubu anasema nilifanya agano na macho yangu. Kwa nini kumwangalia msichana? Manake kuna tafsiri ambayo unaweza ukaangalia ama ukaangaliwa ikaleta tafsiri fulani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa huyu kijana akasema mimi hapana, nitafanya agano na macho yangu. Kwa sababu aliona kabisa kwamba kuna aina ya macho ambayo msichana akimwangalia anaweza kuingia kwenye ushawishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna jicho ambalo msichana akikuangalia unaweza ukaingia kwenye kumtamani. Sasa akasema mimi nitafanya agano na macho yangu. Manake macho kama silaha. Ndio maana Yesu akasema kama jicho lako likiona linakukosesha, ling'oe na ulitupe. Manake jicho linaweza likatumika kuua kilichokuwa ndani yako. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Labani, Yakobo anasema hakuniangalia vizuri, hanitazami vizuri. Ina maana tayari Labani keshaingiwa na roho ya wivu. Na tayari wivu ni roho ya uuaji. Mtu yote yule akikuangalia kwa wivu, hata kama sio mchawi, ile dhamiri ya ndani na lile jicho linakuwa sumu kwenye biashara yako, linakuwa sumu kwenye huduma yako, linakuwa sumu kwenye ndoa yako. Si kuna mtu mmoja ananielewa?
Amina.
Si kila jicho ambalo linakutazama vizuri. Kuna macho mengine yanakutazama kwa uchungu, yanakutazama kwa hasira. Yaani nafua nangalifwa, yani nangalifwa, yani na huyo na afadhali hata angekufa. Silaha nini? Ya macho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa watu wa Mungu. Sasa Biblia inasema kwamba anasema, narudi kwenye Mwanzo Akasema hakumtazama vema, si kama juzi, si kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba yako na jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu wakawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu ya kwamba haunitazami vyema kama jana na juzi. Uso wake haunitazami vyema. Mungu asifiwe. Sasa ndio narudia hapa kwamba kuna macho ambayo yamejawa na wivu, Na tunafahamu kwamba roho ya wivu ni roho ambayo ndio roho ya kwanza, ni dhambi ya kwanza ambayo ilisababisha umauti katikati ya dunia. Baada ya Kaini kumwonea wivu mdogo wake Abeli, aliingiwa na roho ya nini? Ya wivu. Kaini akawa anamtazama Abeli kwa ubaya. Mungu akamwambia Kaini, angalia dhambi iko mlangoni ya kupasa uishinde. Mungu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Leo tunaenda kufuta kila macho mabaya yaliyotutazama yakaua vitu vyetu katika jina la Yesu. Sema amina.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amen.
Si kuna mtu mmoja ananielewa jamani?
Amina.
Macho. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 14:9. 14:9 Matendo ya Mitume.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
Akamkazia nini?
Macho.
Akaona
Ana imani ya kuponywa.
Ana imani ya nini?
Ya kuponywa.
Ya kuponywa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huyu ndio nchi nilichokuwa nazungumza hapa. Sawa eh? Paulo alikuwa anahubiri, anafundisha. Yule mtu akamkazia macho. Unaona eh? Akiwa na imani ya kufanyaje?
Ya kuponywa.
Ya kuponywa. Macho yanatumika pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu mmoja ananielewa jioni ya leo?
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tumesoma ngapi? 14 ngapi? 14:9. Anasema hivi, mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona kuwa ana imani ya kuponywa. Ana imani ya kuponywa, lakini nini kilichotumika? Kilichotumika ni macho. Na ndio maana hata tunapokuwa tunaomba, tunaangalia, kuna macho yanaweza yakakupelekwa kwa mtu ambaye ana imani ya kupokea kitu fulani. Na ndio maana mara nyingi hatukimbiliagi kuwekeaga mtu mikono. Hautaweza kuwekea mtu mikono ambaye tangu mwanzo wa mahubiri, tangu maombi yanaendelea, yeye alikuwa anashughulika na kung'ata kucha zake. Yeye alikuwa anashughulika na hana utulivu. Lakini tangu mwanzo Paulo alikuwa anaangalia. Na ndio maana unaweza ukaangalia ukaona hapa kuna watu ambao wanaelewa, lakini kuna watu ambao hawaelewi. Kuna watu watakuwa wanakuangalia lakini hawakuoni. Yaani kwenye picha yako wanaona picha zingine zingine ziko, wewe unafikiri na kuangalia kumbe hakuoni. Mungu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Paulo akamkazia nini?
Macho.
Macho. Akasema huyu mama huyu ana imani ya kuponywa. Wangapi leo wana imani ya kuponywa katika jina la Yesu? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Macho kama silaha ya kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jamani, huyo mtu mnampeleka wapi wakati kanisani ndio kwenye uponyaji? Mleteni afya hapa kanisani. Mrudisheni afya huko. Mleteni afya huko. Sijayo macho. Akaona kwamba huyu mtu ana imani ya kuponywa. Si kila jicho ambalo linakupiga. Saa ingine unatakiwa ukaze macho, rafiki yangu. Msichana, ukiona vijana vinakusimamisha simamisha, kaza macho. Macho kama silaha. Usiaje kujirembesha rembesha, kujilegeza legeza macho.
Utapigwa na kitu kizito. Lazima uwe na kaza uso, kaza macho. Hata yeye mwenyewe akikuangalia anajua kwa hii tafsiri hii hapa hapaingiliki. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Kazi ya macho. Unasemaje? Hey, mbona unaniangalia hivyo? Nakuangalia, unasemaje? Yaani hiyo tu ishampa reaction kwamba hey, mbona unaniangalia hivyo? Lakini vimacho macho vyao kama vya Kichina, alafu bado hata kama una vimacho vya Kichina, vitoe vile vimacho kama yawe macho kama ya Kihindi. Ha, kumbe una macho makubwa hivi. Macho kama nini? Silaha. Bwana asifiwe sana. Hata mtoto tu akikosea, ukimuita njoo, anakuangalia kwenye macho. Anajua haya macho ya baba anaonitazama amekasirika. Anambia njoo hapa. Macho. Au njoo hapa. Anaangalia tafsiri ya macho. Yana reaction gani? Si kuna mtu mmoja ananielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa jina la Yesu. Kila mchawi aliyeangalia biashara yangu, aliyeangalia huduma yangu, akatuma mshale wake, leo kila silaha iliyopita kupitia macho ife kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Marko 9 mstari wa 47. Twende tukasome hapo.
Haleluya.
Marko 9:47a. Marko 9:47a inasemaje? Anasema na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe. Na jicho lako likikukosesha, ina maana kuna macho ambayo yanakosesha.
Kukosesha.
Unanielewa eh? Kuna macho ambayo yakikuangalia kazi yake ni kukosesha.
Amina.
Hayanaga kazi nyingine, yana kazi ya kukosesha. Yakiangalia biashara yako lazima ife. Yakiangalia ndoa yako lazima ife. Yakiangalia huduma yako lazima ife. Yanaitwa macho ya kukosesha.
Ndio.
Leo tunayang'oa katika jina la Yesu. Sema amina.
Amina. Amina. Amen.
Anasema jicho lako likikukosesha. Macho yanakosesha. Macho yanakosesha. Yanakosesha. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukawa na uwepo wako mzuri, uwepo wa Mungu uko vizuri, yeye uko haleluya, haleluya, haleluya.